Ndugu zangu, pamoja na kuwepo kwa corona, lakini bado fedha hazijasimama katika kuletwa mashuleni. Hizi ni milioni 795 ambazo zimekwisha letwa na Mheshimiwa Rais, na wenzetu wanajeshi JKT Itende wanajenga kwa shilingi milioni 142, na mpaka sasa shule pamoja na kamati yoyote wamekwisha tumia kama shilingi milioni 50 kwa maana kununua vifaa. Shule hii ina uwezo mkubwa sana kubeba wanafunzi wengi. So far mpaka sasa ina wanafunzi 1486 na ina walimu wa kutosha, lakini tunataka shule hii iwe ni kioo kizuri kwa jamii zetu, kioo kizuri katika mkoa wetu wa Mbeya. Sasa nitoe wito kwa mkuu wa shule kwamba shule hii na fedha hizi, wapo baadhi ya watu ambao wanasema Mbeya Rais Magufuli hakuna kitu alichokifanya. Naomba kiwe kama kituo cha utalii na cha mafunzo kwa wazazi wabishi ambao bado hawajaamini kama rais anafanya kazi Mbeya. Hizi ni milioni 795. Tunaloleza imekwisha karabatiwa si chini ya milioni 900. Tunaiunga imekwisha karabatiwa si chini ya bilioni, na shule zingine nyingi ambazo Mbeya imekwisha pokea. Kwenye sekta moja tu ya elimu fedha nyingi sana zimekwisha fika. Kwa hiyo nitoe wito kwako mkuu wa shule, nidhamu kwa wanafunzi wetu. Mwanafunzi yoyote yule ambaye ataanza kufanya fujo, kuvunja vioo, kufanya kazi yoyote ambayo inaharibu taswira ya usafi wa shule yetu, ndugu yangu, wanajeshi hao watarudi hapa na watapachafua hapa, kwa sababu walijenga kupafanya pawe safi, na watarudi tena kwa ajili ya mwanafunzi ambaye analeta ujinga. Kwa hiyo nikupeni hiyo tahadhari na wazazi wote. Na hii fence nimeiona huku sasa imechakaa, ijengwe kwa fedha za wanafunzi. Wale ambao wanakuja kuchelewa, wanakuja kwa wamefanya makosa, wanakuja wamebomoka kioo, adhabu yake iwe ni kujenga tofali nyingi kabisa za kwa ajili ya shule yetu. Hiki ni kipindi cha ujenzi wa nidhamu kwa wanafunzi wetu. Kwa lengo gani? Tunataka angalau tukifika kwenye karne ama kizazi fulani tupate viongozi bora walioonywa wakiwa hapa chini. Lakini leo tukiwachekea watoto wetu hapa chini, hatuwezi kuwa na kizazi bora, hatuwezi kuwa na viongozi bora hii hapo kesho. Kwa hiyo naomba wote tuwe wakali katika kuifanya shule yetu kuwa bora, lakini kuwa bora zaidi kinidhamu na kuwa bora zaidi kitaaluma.
Kwa mkoa, kwanza mimi napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha takriban milioni 800 aliyotupatia kukarabati shule hii ambayo kwa umri ambao inao takriban miaka 58 ilikuwa imechoka sana sana sana. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa kutupatia fedha hii. Lakini pili, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza wapiganaji wetu wa jeshi ambao ndio mafundi wa kazi hii. Kazi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unavyoiona, wana takriban siku 8 hapa. Siku za kazi ambazo ni takriban ukiondoa siku za sikukuu ya Pasaka kama siku 3 hivi na nini. Kwa hiyo hii ni kazi kama ya siku 4 tu, lakini unaweza ukaona kazi iliyofanyika ni kama ya miezi 3. Sasa siku 3, lakini kazi iliyofanyika kama ya miezi 4 unaweza ukaona, na tutakubaliana wote kwa pamoja kwamba kazi ikilishinda jeshi basi hiyo sio kazi tena, hilo ni balaa kabisa. Lakini wamethibitisha kwamba wanajeshi hawashindwi kitu na wamethibitisha kwa vitendo. Kwa kweli kazi iliyofanyika tunaamini kabisa kwamba wenzetu wanajeshi wataitekeleza kazi hii katika kipindi hiki ambacho tumekubaliana kukamilisha kazi hii, na ubora wa kazi tumeanza kuuona, hauna shaka kabisa, na kwa uzoefu ambao tunao na wenzetu wanajeshi hatuna shaka kabisa kuhusu ubora wa kazi yao. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nikushukuru sana na wewe kupoteza muda wako pia kufika hapa kututia moyo na kuwatia wapiganaji wetu moyo, kuwahamasisha waendelee kupambana ili kazi yetu iendelee kuwa nzuri na bora zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana Mbeya Day. Kuna majengo ya haraka kabisa, madarasa na mabweni, ili katika siku angalau 14 hizi madarasa na mabweni yatakuwa tayari ili watoto wetu watakapokuja waingie, lakini majengo mengine watayamaliza baada ya hayo ambayo ni ya priority namba 1. Lakini all in all tunategemea kwamba Ndani ya siku 60 kazi hii yote itakuwa imekamilika. Na pia wapiganaji, hongereni sana. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Mkuu wa mkoa, mimi naitwa Margaret Aule, mkuu wa shule wa Mbeya Sekondari. Karibuni sana Mbeya Sekondari. Tunashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao serikali imetuletea milioni 795,419,000 na shilingi 22 na senti 86 kwa ajili ya ukarabati. Jumla hii shule ina umri wa miaka 58 tangia imejengwa. Kwa hiyo uchakavu ulikuwa ni mkubwa sana sana. Kwa hiyo mpaka sasa tulipofikia tumewapata JKT ambao ni wenzetu wa mafundi wanatujengea shule, wanatukarabatia kwa jumla ya shilingi milioni 142,470,000. Kwa hiyo katika ile milioni 795 tumebakiwa na milioni 652,677 kwa ajili ya kununua material, na mpaka sasa tumeshatumia milioni 52,845 kwa ajili ya kununua simenti na kuwalipa mafundi kama malipo ya awali. Na material mengine bado yanaendelea. Material yote yapo site, kwa mfano simenti ipo tayari, mbao zipo na vifaa vingine vya umeme vipo na vifaa vyote vya maji vipo. Na tunashukuru wenzetu wa JKT kazi zao kusema kweli wanaenda kwa haraka sana kuliko tulivyokuwa, spidi yao ni kubwa kuliko tulivyokuwa tunatarajia. Mpaka sasa hivi kama ulivyoona majengo hapa tayari, ule yani wana siku 8 tangia wameanza kazi, wameshatindua tayari na wameshatoa ya pili ya kuplaster majengo hapa yote ya administration na mabweni mawili kule ambao tayari hujafika. Uwezo wa shule sasa hivi tuna wanafunzi 1486. Kwa wanafunzi utabaki pale pale sababu huu ni ukarabati, haujaongeza vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tunakuahidi mkuu wa mkoa, baada ya ukarabati kuisha tutatunga sheria ndogo ndogo za kuhakikisha kuwa majengo ya shule yanabaki salama au mali ya serikali yanabaki salama. Sheria kwa mfano kwa watoto ni watunze kidogo madirisha, sakafu zitakuwa za marumaru. Kwa hiyo tutatunga sheria ndogo ndogo kutokuchafua rangi kwenye ukuta ili hizi ziwasaidie yani shule ibaki kwenye ubora wake na unadhifu wake.
Lakini pia hata hiyo hela ambayo mnayo wakati fulani sio lazima muimalize kutokana na BOQ yenu. Wanasema namna unavyotumia, unavyojibana kapesa kako ndio unaweza pia kufanya vitu vingine. Umeelewa? Mshahara ni huo mmoja. Mwingine anapokea milioni 1, mwingine naye anapokea milioni 1. Mwingine ameshajenga nyumba kwa milioni 1, mwingine hajajenga nyumba. Kwa hiyo hata hizi fedha sio hujapata peke yako. Kuna shule zingine zimepata, lakini utakuta zingine zimekarabati majengo machache kuliko wewe, na zingine utakuta zimekarabati zaidi na zimejenga pia. Kwa hapo ndio panabaki kuwa swali la njia panda. Kwa hiyo ni kutumia vizuri kwa kujibana ili pia uweze kuwa na kitu kingine tena cha kufanya. Fence hii ukiwa na milioni 30 40 unaweza kukuta imekufikisha mbali sana, ikawa ni hela kubwa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.